Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani, na kubwa ni ushindani mkali wa namba ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kwa miamba miwili. Nazungumzia golikipa wa Simba Aishi Salum Manula dhidi ya Musa Kamara. Klabu ya Simba imemtambulisha Musa Kamara mwenye umri wa miaka 25 mwezi huu wa dirisha hili kubwa, wakati ikimsajili golikipa huyo kama golikipa wa dharura tu akitokea Horoya katika taifa la Guinea. Wakati golikipa Kamara anakuja, hakuna aliyemtarajia makubwa zaidi, wakimlinganisha Ayubu Lakred kwamba ndo angelifaa kuendelea kusalia kama golikipa namba moja, ingawa maumivu ya Ayubu Lakred kwa maana ya injury yakamlazimu Simba Sports Club kuingia sokoni haraka haraka, na ndipo wakaibuka na kipa huyu kutoka Horoya huko Guinea, Musa Kamara. Sasa hivi amepewa jina la Kamara Spider, namna anavyoidaka mipira. Na kumbuka ndani ya Simba Sports Club wakati Ayubu Lakred anaendelea kuwepo pale, golikipa namba 2 alikuwa ni Aishi Salum Manula. Hivi sasa Manula amerejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club licha ya kuwa wekundu hao wa Msimbazi hawakumtambulisha golikipa huyo katika mipango yao ya msimu mpya 2024-25 wakati wakitangaza kikosi chao kipya pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Simba Day. Lakini hatimaye tumeshuhudia Manula akirejea ndani ya kikosi cha Simba, na hivi sasa anavyozungumza wawili hao wapo katika mshike mshike kwelikweli, wote wawili wakijifua ndani ya kikosi cha Simba, na ninavyokuambia tu kwamba ushindani umekuwa mkubwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba katika lango pale. Nambari 1 Ayub Lakred hayupo hivi sasa kutokana na majeraha yake, na pia nambari 2 ambaye alikuwa ameaminiwa bwa mdogo Ali Salum yupo pale ndani ya kikosi cha Simba, lakini ujio wa Musa Kamara Spiderman imeonekana bwana mdogo Ali Salum kama vile amepoteza hivi nafasi ya pili ndani ya kikosi hiko, na nafasi hiyo sasa imechukuliwa na Kamara Spiderman. Na ujio wa Aishi Manula sasa unaongeza vuguvugu la ushindani ndani ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba wawili hao wanafanana kipaji na uwezo ukilinganisha na bwana mdogo Ali Salum ambaye bado anaendelea kujifunza kutoka kwa kaka zake. Lakini ukimchukua Aishi Salum Manula na Kamara ni wachezaji wawili wenye vipaji vya hali ya juu, na hivyo husababisha ushindani ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu tazama picha hizi namna magolikipa hawa wa Simba Sports Club namna wanavyomenyana katika kuhakikisha kila mmoja anaonyesha ubora wake ndani ya Simba Sports Club, kila mmoja anaonyesha umuhimu wa kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Aishi Salum Manula, Air Tanzania, Tanzania 1 dhidi ya Musa Kamara, Spiderman huyu wa Guinea huko akitokea Horoya. Niambie mtazamaji, tupia comment hapo chini, tuambie unawatazamaje magolikipa hao wawili kwa namna wanavyoonyesha uwezo wao na vipaji vyao. Aishi Manula tumemzoea katika misimu kadhaa ameshacheza na uwezo wake tunaojua. Musa Kamara Spiderman tumeona namna anavyocheza, anavyoweza kutumia miguu yake vizuri, wengi wakimlinganisha huyu na screen protector Djigui Diarra wa Young Africans, na wengine wakienda mbali zaidi na kusema Didier Diarra amepata mshindani katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ujio wa Musa Kamara ni tatizo na kikwazo kwa Diarra, kwa sababu uwezo wa Kamara ni mkubwa unaoendana sawa sawa na Djigui Diarra. Na hivyo basi wakilinganisha uwezo wa screen protector dhidi ya Spiderman kwamba hawa ni magolikipa wanaoendana kwelikweli. Magolikipa hawa wana sifa mbili tofauti, lakini kwa uwezo na vipaji vinafanana. Sifa ya Djigui Diarra yanasifiwa namna anavyoanzisha mashambulizi yake. Djigui Diarra anasifiwa kwa namna anavyoanzisha mashambulizi yake kwenda mbele. Wakati ninapozungumzia Spiderman huyu, watu wanamsifia kwa namna anavyoweza kuitumia miguu yake vizuri katika Kucheza mpira na vile vile wakati mwingine anakuwa kama beki hivi, ukiachia mbali nafasi aliyokuwa nayo. Hii ni sifa sasa ambayo hata Diarra anayo. Utakuta mara nyingi Diarra timu inapokwenda kushambulia na yeye anapanda juu na hata huyu timu inapokuwa inashambulia na yeye anapanda juu, anatoka kwenye nafasi yake ya lango na kusogea juu kidogo katika central back na kuungana pale na kuwa na central back watatu, kwa maana kwamba pale kuna kuwa Hamza Abdulrazak Hamza, lakini huku kuna Che Malone Fondoh na yeye anakuwepo hapo. Wakati huo Che Malone Fondoh anampa msaada Shomari Kapombe kwa juu kupanda na yeye anasogea mbele kidogo, na hii inafanya Kamara Spiderman kuonekana kwamba ni golikipa bora, na ushindani umekuwa mkubwa sasa kati ya Kamara na Aishi Salum Manula. Salum Manula hivi sasa, Aishi Manula hivi sasa anatengeneza trust kwa mashabiki wa soka waweze kumwamini tangu alivyopoteza mbele ya Young Africans kwa kipigo kibaya kabisa kibaya kabisa kibaya kabisa cha goli 5, kimempoteza kabisa Aishi Manula katika ramani ya mpira wa miguu, na hivyo anajaribu kusafisha jina lake kwa kuonyesha uwezo ili aaminiwe tena ndani ya lango na pengine kupata nafasi ya kucheza. Lakini yote kwa yote, muda utazungumza. Je, unadhani Kamara Spiderman dhidi ya Air Aishi Manula ni nani mkali zaidi? Wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Fumo 255 unayo hapo sababu ya kukomenti na kulike na kutuambia kwa mtazamo wako yupi ni bora zaidi ya mwingine.